Maumbile ya mwanamke jinsi yalivyo, kwenye uke waga kuna ute, sawa, ambao huu ute una kazi nyingi sana.
Mm.
Mojawapo kati ya hizo kazi, ule ute waga unasaidia kuulinda ule uke wa mwanamke.
Mm.
Yaani bakteria akitaka kuingia mle ndani au wadudu waharibifu akitaka kuingia mle ndani, waga wananasa kwenye ule ute, kwa hiyo hawezi kuingia ndani. Namsaidia mwanamke kuwa salama.
Mm.
Lakini kazi ya pili, ule ute waga unatumika, zile mbegu za mwanaume waga zinautumia ule ute kuogelea kwenda kwenye kizazi. Kazi ya pili. Lakini kazi ya tatu ya ule ute, waga unalinda mlango wa kizazi.
Mm.
Waga unaziba pale kama wakati wa kubeba mimba hujafika, ndio waga unazuia pale ili mbegu zisiingie kule ndani. Lakini kazi nyingine ya tatu, ule ute sasa waga unatumika kama kilainishi wakati wa tendo la ndoa. Sasa watu sasa hivi wanaona hicho kitu kama vile hakina thamani, wanaanza kutumia vilainishi vya dukani ambavyo kidogo usalama wake sio mzuri zaidi, kwa sababu Mungu amekuwekea kilainishi cha kwako ndani yako, basi ni vyema ukatumia hii njia, sawa.
Mm.
Lakini kuna wale wanawake sasa ambao kweli anaandaliwa vizuri, lakini labda kulingana na changamoto moja mbili tatu hapati ule ute.
Mm. Apate ule ute, yes.
Ni njia rahisi sana ambayo anatakiwa aitumie ili aweze kurekebisha hii hali. Mwanamke ambaye anapitia changamoto kama hii ya ukavu ukeni, niseme anatakiwa achukue bamia kama 5 hivi au 6, alafu aziweke kwenye maji lita 1, alafu afunike, alafu ili zoezi alifanye saa 12 za jioni, alafu asubuhi saa 1 anywe yale maji nusu na mengine anywe saa 12 jioni.
Mm. Mm. Hizo bamia sizikata, ziloke kama zilivyo.
Azikatekate tu vipande vidogo Alafu atakunywa asubuhi na jioni.
Azikatekate, okay?
Afanye hivi kwa siku 6 hadi siku 7. Itamsaidia kuweza kurudisha ile hali ya uteute wa kawaida na kuepuka kutumia hivi vilainishi. Lakini pia kwa wale wanawake ambao kidogo wana urafiki na Ziwa Tanganyika au Ziwa Victoria, ukitumia hii njia itasaidia kurudisha ile hali irudi katika hali ya kawaida na itakupunguzia zile athari.
Mm.
Kwa hiyo sasa ni vyema zaidi watu waepuke kutumia hivi vilainishi hivi, kwa sababu kidogo unajua kidogo hata magonjwa sasa hivi wanawake magonjwa yamekuwa mengi sana. Na kibaya zaidi sasa hivi wanawake wanakuwa wanatumia sabuni kujisafishia. Sabuni ambazo wanatumia kidogo zinakuwa ni changamoto, zingine ni changamoto.
Mm. Kwenye via vya uzazi kule.
Zinaenda au wenyewe jinsi wanavyojisafisha, wanaenda kuondoa ule ute wakidhani ni uchafu, hawana ufahamu. Wanafikiri wengine ni ule ni uchafu. Kwa hiyo wanauondoa ule ute. Wakishauondoa ute, ndio maana sasa unaona PID zinakuwa zinawasumbua sana wanawake wengi.
Mm.
Ndio maana unaona nasikia fungus zinawasumbua sana wanawake wengi. Unasikia sasa hivi maumivu wakati wa tendo la ndoa kulingana na ukavu ukeni. Kwa sababu watu wengi wanakuwa wanajiosha sana, wanajisafisha sana kiasi kwamba huu ute wanauondoa kifikiri ni uchafu, wakati ni ulinzi, kama ambavyo unaona kwenye sikio.